Let me, okay, perfect. Okay, sorry, I had to bring that out. Leo, I think my patience level is like, I'm a very patient human being, but today my patient level is like at 0.01%. As long as unaongea, unatembea, unakimbia, unakula, unakunywa, for now you're blessed. Let's talk about what the first breaking news. So baada jana tulikuwa, we had a very, very intensive and long VOO TV show yesterday. Okay? So what happened? And now things are going to change. Okay, I'm going to change my background. Okay, so we come over here. We come here. And now let's start with this. So baada ya kumaliza show ya jana, hata ikumaliza 5 minutes, nikapata message in my Facebook Messenger. And shout out to my VOO TV family on Facebook. Okay? I think people always have to remember that I have 200,000 followers on Facebook, okay? People always have to remember that. I have 200,000 followers in Moshadha. And turns out, huyu mwanamke ambaye yuko hapa nyuma amekufia Saudi Arabia. And it was so traumatic because they even sent me the video. Her name is Ngina Mutua. Ngina Mutua from Machakos. And it's such a sad story because I'm going to play you the video to listen to what the lady is telling the family. Now, of course, I cannot put the video out, but you listen, mtasikiza audio. Msichana akielezea what happened, how she died, and mind you, while she's recording the video, she's recording the video and you can see her face. But of course, that one cannot be shown. Lakini I'll play the audio. Because you can listen to it. So this is the opening story, the death of Ngina Mutua in Saudi Arabia. Now, okay, here we are. Of course, I cannot, I can't show the, but yeah, let me, here we are. Yeah, nimepata, let me play the audio of the video.
Hello, habari ya leo. Mimi ndiye nilikuwa nakaa na Lina Ngina, I mean na Ngina Mutua, hivyo ndivyo alikuwa anajiita. Sasa mimi sikujuanga zaidi ya hapo. Document hizi nimepata kwa nini zake. Alafu hii ndio ilikuwa ni simu yake. Hii hapa. Hiyo, na huyu ndiye Ngina. Mungu amefanya kazi yake yenye angefanya. Alituacha leo masaa ya asubuhi hivi, masaa ya kama saa 7 za mchana. Alikuja kutoka date jana tu ndio tumekaa na yeye. Alikuja kama ako mgonjwa, akawa amegonjeka, but masaa ya leo Mungu akamchukua. Sina mambo mingi, but nimejaribu kutafuta watu wao ndio nikawapata kwa hii group, na lazima ningewapea information. Ngina was suffering diabetes, na aliniambia ilimshika kutoka kitambo sana, na so sukari ikawa imepanda sana na hakumake it hata kidogo, lakini uhai ni wa Mungu na I think Mungu amefanya tu mapenzi yake.
Okay. So Ngina alikuwa na diabetes. Na unasikia kwa hii hours tena walimpokea tu jana, and around 7, 1 p.m. Ngina died. Kwa wale ambao umesikia sasa, mkisikiza hiyo audio now, because I have the video, remember huyu msichana ana record kama anaongea kama ana record Ngina vile amelala. She was just, you know, she's just laying there, lifeless. And for me, it was such a touching thing because we had just finished the live stream yesterday here on TikTok, and we are talking about Tony Baraka. And it was the same thing. Remember? The guy who came here and spoke yesterday sent me the video of Baraka. So I was like, remember, niko na video ya Baraka, the way he's lying there, like I was telling you guys, pillow imekelewa kwa neck, and he's laying there lifeless. And then I'm looking at another Kenyan in Saudi Arabia, ambaye pia the same situation. Let me ask one question, because now this, so I'm gonna do that. That's the first update. And in a second, I'm gonna bring in my people, my folks on Facebook on live. Okay. Now comes the main topic. And we're gonna have to go back to Tony Baraka. Wangapi, nimeona in fact as I was talking about this story, kuna watu wameanza kutype "Rest in peace Tony Baraka." Watu wa Dubai, inueni mikono juu. Watu wa Dubai, inueni mikono juu, because now this, if you check now this, I posted this thing before I went to sleep, and this story is now viral on my page. I posted this thing before I went to sleep. I woke up, I found that it has actually been watched over three, now it's like 300,000 times on 300,000 times on TikTok in less than 12 hours. Okay. So you guys, I think the only way I can, you know, explain this in terms of statistics and numbers is that this story is a viral story right now. Na wale ambao walikuwa hapa jana, ule mtu alikuja akaongea hapa, alituambia in details na akasema Tony aliuliwa, na akasema Nigerians are involved, na akasema allegedly set up by Kenyans, Kenyan women or a Kenyan woman. And all I had yesterday, because the story ya Tony was breaking. Nilikuwa live, sikuwa najua, so it was a breaking story. The guy came here and started talking. And all I had was the video ya Tony kama amekufa. And allow me to this, because I've watched that video over and over and over and over again, trying to understand exactly what's happening. Now, if you watch the video, we see this person walking in the room. The room is dark. Anawasha stima. Anawasha stima. And then she walks and you see a dead person on the floor. And the dead person on the floor has a pillow on his back. And the dead person on the floor, there's a cup, which we don't know whether it's tea, it's coffee. We don't know what he was drinking. And then we see the blood stains on the floor. And you can tell, if you watch the video, it's like someone had already try to clean the blood stains. Ati ni damu ilikuwa hapo flowing in whatever. You can see the scene, the blood stains had what? Had been wiped, someone was trying to clean. And now that's where the question came in. I'm like, wait a minute. I got a few questions here. And my fellow Kenyans and everybody who's watching here from the whole world, I got some questions here. Now questions are popping up in my head. How did this person have access to the room? Those were questions which we were asking yesterday. How did this person have access to the room? Na ukiingia kwa nyumba ya mtu, kwani mtu uingia kwa nyumba ya mtu kama umetoa simu umeanza kurekod? I want you guys, we're having this conversation together, and then you type in the comment. Kwamboka, can you pin some of those comments down there? Tuwe hamwe. Ukiingia kwa nyumba ya mtu, kwani mtu ingia kama like, okay, hi, nakuja kutembea, and you're recording with your smartphone. So that for me already was suspicious. Guys, am I making sense? And I want you guys to walk with me as we try to decode what happened. It's 200 people here. Are these things making sense? This is what I call simple common sense. Na acha niseme hivi, especially I want all Kenyans in Dubai mkuwe hapa. Kwa sababu leo kuna mambo. Leo kuna mambo na mtaongea. Nimeambiwa Facebook Dubai siku hizi inaitwa Duberi. Duberi. Number two. No, number three. The one thing that I found so suspicious ni kwamba mwenye kurekodi hii video hata ana feelings. Ukaenda upate mtu amekufia kwa nyumba, what will be your reaction? Won't you scream? Won't you cry? Won't you? Natigal saying it was planned already. I'm going to keep on pin that comment, Kwamboka, as we can. You're a Natigal. I want us guys to walk this journey together. And let me exactly, Lina. If you walked in a house and you found someone that is dead on the floor, don't you first of all, is it that the first thing you do is that don't you call the cops first? Or did you just start recording? Now, all these things were suspicious to me, man. All these things were suspicious to me. So baada ya live, thank you, Denny. The first thing, you'll be shocked. You won't even think about recording. And actually, let me do this. Let's do a quick poll. Ndio mjue, you know numbers. Now, numbers never lie. Men lie, women lie, numbers never lie. What I'm going to do is, let me set up, wacha niwaekee poll hapo. Let's do it. Let's do a poll. Let's do a poll. Do you believe, Kwamboka pin comments, eh? Do you believe Tony's death was a setup? Are you ready? No, we're gonna do a poll. So angalia pale juu. We got 5 minutes. The poll is running. Enda pale juu. You see, unaona pale juu pale pako na time. Click hapo, select yes or no. Tuko watu 300 hapa. Let's go.
Enda pale juu. You see up there? Look, that's how we run polls here at VOO TV. Click hapo and click hapo, select yes or no. Do you believe Tony's death was a setup? I want first of all people to, there's something called the public court. Let's go pale kwa poll. Mobi wito. Enda pale juu. Click on that. Click on that poll. And I want as many people as possible to participate in this poll. Do you see it? Let's go. 29 votes already. Let's go. Twende kazi. I want everybody to participate in this poll before I now start giving you the other updates on this case. And of course, if you're new here at VOO TV, follow VOO TV on TikTok as we continue to grow. Follow the host. Today's going to be a long day. Let's go, guys. Okay. So then the number 4, ile kitu ambayo mimi sasa mimi iliniweka, ilifanya nisikia wasiwasi kabisa. Yule jamaa akasema, "I came to VOO TV because Nelson mwenye kurekodi hiyo video is a fan of your show." I was like, "What the hell?" Guys, don't stop. Keep on, keep on casting. We are doing a poll. Enda pale juu where you see it's now 3 minutes left. Click hapo, select yes or no. I'll keep on updating you. Akasema huyu mwanamke is a fan of your show. I was like, "Oh my God." Na akasema, "Nelson, nimekuja VOO TV because this will be the right place for me to break the story." He's here? Okay. Yeah, nimemwambia akuje. Because we're gonna get to the bottom of the Tony Baraka story. 2 more minutes. Kwamboka, pin comments, bro. Pin those comments. Anything that you see that is standing out, pin it. Marsha is saying what? It's a man eat man society. True. Pin those comments. So on this primetime show tonight, we're gonna have a look at, and my focus and my one focus only will be what happened to Tony Baraka. Twĩ hamwe? Are we together? Kama kuna watu ambao wako hapa wana watch hii show and you know Tony Baraka, tuma request. We're gonna have this conversation. But angalia comment ya Lina. Pin that comment. The guy is very healthy. All that he suffers is a setup. So we got 1 minute left. Nitawaambia what the people have said. Umi is saying the person who was recording should be brought out. She knows. Because now, remember, hii story ilibreakiwa hapa jana usiku. Niko live, nimeletewa story. Kenyan has died in Dubai. Boom, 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 boom. We discussed that story. But then, guys, I'm telling you, the moment we finished the live stream, my phone was going crazy. Okay? I mean, like, my phone was going crazy. Thank you very much. So there's too many questions here. Like, and let me walk back. Looking at the video, how do you walk in a room where someone is dead and you just start recording? Number one. Number two, zero emotions. No one is screaming. No one is doing this. Okay? Number three, don't you think of either, let me first of all call the cops, or let me call the cops to find out exactly what's going on. And like, there was zero reaction. Okay, the polls are finished. Check this out. The poll is finished. Men lie, women lie, numbers never lie. This is VOO TV, guys. Do you believe Tony's death was a setup?
100% wamesema yes. Tumepiga kura. 100%, not even 99.9%. Listen, 100% are saying, have said it's a setup. Yesterday when we had the conversation, everybody said it's a setup. But this is VOO TV. In America, there's a phrase that says, no matter how slim the pancake is, it has two sides. You all get the drill? No matter how slim the pancake is, it has this side and this side. It has two sides. And then this is exactly what happened. Someone contacted me today. And what I'm going to tell you is going to be shocking and it's going to surprise you. But remember, we have to get to the bottom of the matter. What happened the last hours of Tony Baraka's life? And here is VOO TV, and I'm going to break this story down. Let me actually do this. Kwanza, nitawasomea. Nitawasomea. For you to hear the other side of the story of what I was told this morning. Because remember, this is VOO TV, and I have to make sure that everything I bring on this platform is accurate. But at the end of the day, I promise you, at the end of this live stream and at the end of this show, at the end of this podcast, we will know what happened to Tony Baraka. Twĩ hamwe. How many people are watching this broadcast from Dubai? Let me see in the chat. Let me see. Wangapi wako Dubai? Those who are typing, rest in peace, Baraka. Eva ako Dubai. Okay. Twende kazi. Wanakenywa kahawa. Kenywa kahawa. Nyamboto Dimples, okay. Applause, okay. Thank you. So, the Dubai community is here. Can we continue? Can we continue? So I put the Tony Baraka story out today in the morning. Go and check it on my TikTok. It hasn't even stayed there for 5 hours. It's going viral on TikTok. It's going viral on my Facebook, and it's going viral on my YouTube. But this person reached out to me. And this person anaitwa Hazel. Hazel, if you're here, because we agreed utakuja hapa kuongea, send guest request right now. And listen to what Hazel told me. Are you all ready? And before I read my communication with Hazel today, nimesema Hazel, tuma request because I want you to come here. We agreed, eh? Utakuja hapa kwa TikTok kuja uongee. So Hazel says, Baraka was my friend and was working in a Nigerian grocery store in Al Nahda before, but he quit like 2 weeks before he died. People in Dubai, I think that was actually also mentioned yesterday, Al Nahda, that was mentioned. But now this is what he said.
And kuongea ukweli, he used to drink a lot and hakuwa anakula. Now things are changing here. Which might have caused the unfortunate event. Let us mourn in peace and let our Baraka rest in peace. That was his first statement. That was, is Hazel, I don't even, is Hazel a female or a male? Hazel ni mwanamke ama ni mwanaume? Hazel ni mwanaume ama ni mwanamke? Exactly. Ni dem. Okay. Wait, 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 wait. Wait a minute. That was the opening statement. She says, kuongea ukweli, he used to drink a lot and hakuwa anakula, which might have caused the unfortunate event. And I'm thinking, what? Remember, I saw the video of the scene. There's one thing I want you guys to remember, and I mentioned this. Who dies in peace with his head resting on a pillow on the floor? What about the blood stains? Who was cleaning the scene? But anyway, let's continue. But this is what Hazel says, or Hazel told VOO TV. Hazel says he was on the couch and fell on the floor. I think akavunja glass. Okay, can I ask a stupid question? Can I ask a stupid question? How high is your couch? How high is your couch? You want to tell me? Atari adwa nyoba. Adwa nyoba kai. Atari kakware. You want to tell me you can fall from your couch, which is this high, and fall on a piece of glass and die? DXB, I want you here. The only person I want here is DXB kwanza. But let me first of all, that's the explanation. Emmanuel sijamaliza. Every close friend of Baraka knew that the guy alikuwa anakunywa sana and he was not eating and he had recently quit his job and was very stressed out. Okay? Hazel then told me he was a kind and caring soul. He used to sell in a shop ya Africans huku Dubai, and so he made a lot of friends. Check this out. At that point, nikamuuliza, wewe ni nani? Are you the one who took the video? Now I gotta figure this out. She said, no. My name is Hazel. I was with Baraka 2 nights before he died.
Kanywe kahawa. Can you underscore that? I was with Baraka 2 nights before he died. But now something else came to light. That house he was living in belonged to a Kenyan girl who is currently on vacation in Kenya right now. Sauti iko poa ama sauti haiko poa? Niongeze volume ama nipunguze? So now something new comes out to me and I'm like, holy cow. So you're telling me the house he was living in belonged to a Kenyan who now happens to be in vacation right now. Oh, we got questions, bro. Is the math mathing in this explanation? Is the math mathing? But one thing we can say right now, Tony died or was killed. No, wait, wait. Let me rephrase. Tony died in a house that is owned by a Kenyan who now happens to be in Kenya on holidays. Yeah, I gotta ask this question. I gotta say this statement like Tarija Hansen. I gotta ask this question like Cookie. Is the math mathing? Then Hazel continues and told me, but I can tell you without a shadow of a doubt that there was no foul play. Baraka was mtu wa watu. Nobody can harm Baraka. And if anyone did this, his friends are willing to fight on his behalf. On that token, I said, Hazel, are you willing to come to my show to tell this to the public? She said yes. And she even sent me her TikTok page. So with this said and done, Hazel, the only person I want to bring up here for now is you and you only. Meanwhile, I'm after listening to the half story. Let me ask this question again. Do you believe Tony Baraka's death was a foul play? Yes or no? Type in the chat. Type in the chat. I mean, you just have to look at it. There's something called wisdom when you're analyzing a case. And I've dealt with rape cases, death cases, all this kind of stuff. So you have to invoke wisdom when handling a case. Man, this is the public court.
Allow me to say this at 4:37 p.m. Eastern Time. Hazel is nowhere to be seen. Hata nimempigia simu, she's not picking up the phone. I requested her to come over here and talk. My platform is open. This is VOO TV, man. This is the biggest platform that you can have. We are here. But there is something that has come out that I never knew yesterday when I was talking to the other guy. Kwamboka, what was the name of that guy that came yesterday? Was it Limpo or something? Limpo something? Right? Okay. Now, let me read a comment from Gogs is saying, so sad, true. Dubai police have every detail. There's no crime. They go just like that in Dubai. And yesterday, while we were talking about the Tony Baraka story, we were reminded that, was it like a year ago or like 2 years ago, another Kenyan was killed in Dubai on the 31st of December in Dubai. His name was who? What was the name of the guy, the other guy who was killed in Dubai? Ibra. And Ibra was killed in his room. Kenyans walked in there. Kenyan women walked in there with cameras and they recorded. It was the saddest thing I've ever. Yesterday, Ibra, by the way, I will never forget it because, first of all, I was told about this story 6 months after it happened. Number two, I watched the videos of Ibra. It was the saddest thing because I was watching videos of him fighting for his life, and these Kenyan women are recording him with a camera. Wakiongea. And there was no criminal investigation in the case of Ibra. And Ibra was taken back to Kenya, na akazikwa, and there was no criminal investigation. How many guys remember the story of Ibra? Ibra was dying. The guy is dying. Ako kwa floor. Amedungwa mavisu. Na wasichana wa Kenya wameshikilia simu wanarekodi. And talking and yapping. Pin your comment here, Googs. Triza in Dubai, the police can't let such a case be known. And that's why kwa hiyo story ya Ibra, was there, okay, you guys, let's be honest here. Was there any criminal investigation in the case of Ibra? No. But then something else was communicated yesterday. I'm saying yesterday, those who came here for the show, yesterday I was here sitting here I was asking God questions yesterday. But then turns out Ibra is the one who invited Tony Baraka to come and work in Dubai. Hey, come on, man. Hey, come on, man. No, no, no. No, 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 no. In this God-given life, there are some things which just happen. You'll be like, oh, is this just a mere coincidence? Ibra was killed on December 31st. Tony Baraka died on 31st December 2023. Is that a coincidence? Type in the chat. Type in the chat. Andũ a nyũmba, twĩna ciũria. We got a question. Achigaki? We got questions. We got questions. Ibra invites Tony to come to Dubai. Ibra is killed on the 31st of December. Tony Baraka is killed. I'm going to use the word killed, allegedly killed on the 31st of December.
Tony was working in a Nigerian store. Ibra, same thing. Tony Baraka mysteriously dies 2 weeks after stopping working for the Nigerian store. I mean, guys, this is not a Netflix series. This is a reality. There are certain things that you can look in a case and then you say, yes, there is this side, but the facts. There was no criminal investigation in the Ibra story. If Ibra never got justice, Tony Baraka will not get justice. And that's the truth. And to everybody who's watching this show right now, the family of Tony Baraka, they said, all we want is to bury our son in peace. We don't intend to pursue a criminal investigation. Can I say that again? Tony Baraka family has said, we will not pursue a criminal investigation. All we want is our son to be brought home and we rest his soul in a safe place. But then with that said and done, the guy who came here yesterday, he said, VOO TV, our Nigeria, they feel they're untouchable in Dubai. And if they did it to Ibra, na Tony Baraka amekufa hivyo hivyo, they will do it again to our Kenyans. And because I'm sitting here and we've been having this Dubai conversation the past few days, there's something I want to say to my Kenyan sisters in Dubai. The ones who are engaging themselves in something called prostitution, na kupiga umalaya, na kujiuza, na kuuza wengine. Can I say something? Nimesema the only person that I will take here as a guest for now is if I see a request from that person who sent me the message, Hazel. You want to hear something else as we continue? Msichana ambaye najua wrote to me today. Someone that I know who just went to Dubai like a week ago. I won't say her name for security purposes, but I want you to listen to what she told me today. VOO TV, I have a story to tell you about history ya umalaya Dubai. Nimejipata kwa trap. We have these Nigerian people who are using other Kenyan ladies to get Kenyan ladies. Wait a minute. I want you guys, because we had this conversation the past 4 days. Can you write this? I want you to pay attention to what I'm telling you right now. There are Kenyan ladies. Nigerian people are using Kenyan ladies to get other Kenyan ladies. And kama uko na kalamu na karatasi uandike hapa sahi. It's going to be a long day. It's going to be a long night. This is VOO TV. This is the home of love and talent.
but also the home of the truth. I want you guys to listen to what she told me. The moment they lure you and you accept to come to Dubai, these Kenyan women are paid 1,000 dirhams. Write that in the chat. Wanalipwa ngapi? 1,000 dirhams. How much is 1,000 dirhams in Kenya shillings? I think you have to multiply by 43. So they are paid 43,000 Kenya shillings. 43,000 Kenya shillings ukiuza, ukiwapeleka msichana moja. But then she continued and she told me, but Mike, life is hell hapa. Now, this is the process. And guys, listen to this, because we are here not only to raise awareness, but we are also educating you not to make the same stupid mistakes. Hii Dubai, watu wamejaa kwa streets, homeless. Watu wamejaa kwa streets wakiuza vinembe. Watu wamejaa kwa streets wakifanya usherati. We know that. It's the truth and nothing but the truth. And you Kenyan women, hizi roskoko zenyu will become the downfall of humanity for our own men in this country. And I'm saying that respectfully. So here's the process. Listen to this. I'm talking to a victim. Huyu msichana hata hajamaliza 2 weeks Dubai. Check this out. This is how they're doing it. And mind you, allow me to say, ukiingia TikTok, ukiingia hizi TikTok, unapata utu tuma agents tuburukenge tumejaa huku just advertising Dubai and Qatari jobs every morning. And you guys, you stupid goofies, you're just paying them the money. Mnalipa 300,000, 400,000, 150K, 180K. Tulikuwa hapa jana with a mother who was crying that she regrets she sent her son to Dubai on the 21st of December. This is the process of human trafficking in Dubai. The moment you enter Dubai, they take your passport. Are we together? Pin your comment ya Googs, Kwamboka. And I want you guys to, nikimaliza kuandika hii, I want you guys mpande hapa mkuje hapa mwanze kuongea. Because this conversation will continue. The past 5 days, all the videos which I've put on my TikTok addressing the Dubai issue, tangu ule dem alikuja hapa kuongea, they've all been viewed over 1.6 million times just on TikTok alone. Sijaongea Facebook, sijaongea YouTube, sijaongea Twitter, sijaongea Threads. Sikizeni. The moment you enter Dubai, they take your passport. They cancel your returning ticket. They cancel your returning ticket. Can you guys help me with this? Because tuko wengi hapa. Can you guys help me with this conversation? As I'm giving this, you type in the chat. Kwani Dubai imekuwa Saudi Arabia? Step number one, they take your passport. Number two, they cancel your returning ticket. Now you're a slave. Number three, the monthly rent that you have to give them in Dubai. Listen to this. This is not America. This is not Germany. This is not UK. And look at the victims talking already kwa chat. Nimeona comment ya Shiro. This is true. It happened to me 2 months ago. I think Kwamboka, I have to get some more moderators hapa kuja hapa kusaidia. Wale wengine wamelala. The monthly rent is 1,000 dirhams that you have to pay them. No. No. This is some crazy shit. This is some crazy shit. Konyitanire.
The monthly rent is 1,000 dirhams that you have to pay them. Can we start doing the math? Can we start calling? Can we start using what we are calling? Ah, see Hazel. Ngoja kidogo.
Evans hawezi kakusaidia, hiyo ni kitu moja.
Okay, hiyo tutaangalia baada ya masaa ni machache. Umesikia? Oh Jesus, echo, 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 echo. Okay, here we are. Leo kuna four girls. You know what? Let's bring Shiro hapa. Guys, gonna be educated. Amesema kuna four girls mpatana nao ku Dubai wamefanya hivyo hivyo. Shiro sasa?
Hello.
Sasa Shiro.
Poa sana.
Okay, welcome to VOO TV. Welcome to VOO TV. Hebu tuambie uko wapi?
Mi niko Dubai.
Uko Dubai.
Ya, niko Dubai na najua watu wengi wananijua. Walikuwa wananijua kama Shiro wa Duvet. So najua wananijua.
Okay. Okay, Shiro Aduve, unaweza ongea na kamera?
Oh, sijui kama itashika lakini sawa, haina shida. Acha niongeze nini?
Tumekumia request. Okay, so guys, as we continue, we are here now to break down this Dubai story. Thank you very much. Thank you, my sister. Thank you. I think this is mara yako ya kwanza. I think I've seen you before, eh?
Yeah, but sijaingia hapa kwako tena.
Okay. Now, tuambie Shiro. Shiro, tuambie historia ya Dubai.
Mi wacha kwanza niwapee story yangu. Sitaguzia hapo nyuma, taguza tu ya Dubai.
Yeah,
So mi happen hivi. Okay, watu walikuwa wananijua. Mi nilikuwa na business inafanya vizuri sana back then. Nitafupisha hii story but nataka ndo niwapee hint of what happened.
yeah,
So hapo nyuma nikiwa kwa business kuna mambo zili happen nini na nini nikaibiwa and all that. Kuna stories zili happen sitaziguza. So ikakuja nikapata msichana alikuwa ametoka Saudi. Huyo msichana alikuwa amemaliza contract so akakuja Kenya. Kukuja Kenya, si unajua vile mtu akikata, watu wengi wakitoka Saudi, mtu anataka at least a change aende a different country. Si unajua watu wengi huko wana hiyo nini sana ya kuchange, mtu aende Dubai ama Qatar.
yeah, yeah,
So kwa hiyo time nilikuwa na hiyo hard time, huyo dem akaniambia, "Shiro, mimi nimemaliza contract Saudi na nimepata agent. Na huyo agent ameniambia ananipeleka Dubai na nilipe 150,000." Ah, nikamwambia kweli. Ah, that's good. Na mimi juu hivi na hivi ndio imehappen kwa job yangu, itabidi tuende tuone nani, tuende tuone huyo madamu.
yeah,
So nikauliza huyo msichana, unaweza nipeleka kwa nini, kwa ofisi ya huyo madamu? Akasema hata ofisi haina maana juu anaweza hama, wacha tuende wapi? Tuende kwake. So tulifika, tulishika safari tukaenda hadi Rongai. Una imagine kutoka Zima na wao walikuwa wametoka Kiambu. Huyu msichana alikuwa ametoka Kiambu na mimi Zima, so tukapatana tao tukaenda. Mama alikuwa pastor, na sinaosema hii juu sitamficha juu ni con woman.
yeah.
Haya, so
Wait, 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 wait. Nĩ kwanyita na hanini. Wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ. Goja. The mama mwenye kufanya hii biashara ni pastor.
Pasta na akatuombea kwanza, akaitana binguni, akaongea na hiyo, si mnajua tu ya kusema binguni kumefunguka, Dubai tunaenda.
Wa? Endelea.
Yes. So haya, niendelee na story.
Yeah, endelea mami.
Yeah, so si tukaenda tukawelcomiwa vizuri na pasta, walikuwa kwanza wawili, tukawelcomiwa vizuri, tukapewa food, tukakula, tukakunywa, tukaitaniwa before tutoke, tugaitanirwo iguru Dubai ihingũke, na nikaambiwa jobs ziko na tukaambiwa by the way, Mungu by the way, kama unajua mapasta yani, tukaambiwa hadi mbinguni Mungu ameitikia Dubai tunaenda nini weta wote tuthereme.
Wakĩigua mahoya, mahoya mena nginya thiomi kwaria na kĩrĩa kwaria na thiomi ũkaigua nĩ ma Dubai nĩ yahingũka.
Commercial break. Na tank. Wanaanza na tank.
Yeah, tongues, yeah, kuongea in that hiyo nini.
Yeah.
Ah, so sisi tulikuwa mademu watatu by the way tukienda kwa pasta. So tulikuwa demu mmoja huyo mwenye alikuwa ametoka Saudi na kuna mwingine bado alikuwa ametoka Saudi but alikuwa anapelekwa Oman. Yeah, ilikuwa Oman. But yeye hakuenda by the way, but passport yake ilikataliwa na huyo madam. Tafika hapo na story. So ikafika si tukaombewa, tukazindikishwa, si mnajua tu mapasta, tukazindikishwa, kila mtu akachukua gari kwenda wapi? Kwenda kwao. So mi by the way, kitu iliniingiza box nika, ah, huyu ni mtu wa kanisa. Hadi tulikuwa tunaambiwa before muende Dubai, hiyo Sunday mkuje church. Eh?
Buddha.
Hiyo Sunday tuende kanisa.
Ehe.
So si tukuenda, wacha nikuja kama nimerukaruka story. So ikafika before, okay, madam tukaongea naye nikiwa huko kwake before tutoke, akaniambia kuna job ya security na kuna job ya cleaner na naitisha 150,000, but ile job iko like nikifika Dubai nitaenda the next day, ni ya cleaning job na inalipa 1500.
Dirhams.
Okay, so mi nikaona ah, si mbaya juu unapewa transport na unapewa accommodation.
Yes, that's right.
Mi nikasema ni sawa juu saa hiyo sikuwa na do, sitaki kuguza hapa kuhusu job. So juu sikuwa na do, nikasema sasa hapa itabidi ile stock kidogo nimebaki nayo nifanye nini, niuze and then nitafute do 150 years sasa ndo ijazilie nilipe huu madhi. Before nikamwekea 20,000 ile tu by the kitu inaniambia tu, nikamwekea 20K, nikamwambia wacha ingine ni hustle. Akaniambia haina shida.
Yeah.
Then okay, sikugundua huu ni custom ni fake, ni agent fake. Hadi ananiambia hata Washiro, fanya hivi, hebu niwekee 50,000 hizo zingine utarusha baadaye. Niko mahali kwa mazishi na nimetumia pesa yangu kukubuyia visa. So nilikuwa zile za unanibuyia visa, nimekupea 20K, unanibuyia visa na sijakupea pesa yote na hujui kama nitapata pesa ama sitapata, na unasema umenunua visa. Nikamwambia basi fanya hivi, wewe nitumie visa, ukishanitumia visa mi nafanya nini? Nakutumia do wandumira visa ngũikĩrie mbia. Madam akaanza hivi hivi hivi, akasema unajua watu mko na madharau sana, mkitumiwa visa mnaweza jipeleka Dubai and all that. So mi nikakakaa, huyu dem huyu wa Saudi akatumiwa visa yake ya tour as in visit visa. Ukiwa mgeni kama hujai kuja Gulf hauwezi jua visit visa na hiyo employment visa.
They just see exactly.
So
They just see visa and that's all they see. Endelea mami.
yeah, ukiona very true, hauwezi differentiate like yeah,
Niko na copy by the way. Yeah, nimeona vile hizo copy zinakaa. Endelea.
Hauwezi jua like ukiwa mgeni hauwezi jua kuna visit visa na employment visa. Na employment visa ni hiyo ya kampuni, hiyo unafaa hata usign ukiwa huko before hata ukuje. But if visit visa, hata hapo imeandikwa by the way. Yangu ilikuwa imeandikwa tourist visa, but sikuwa najua juu I was new in kwa hiyo mambo. So ikafika mi nikaona visa ya huyu msichana imetoka na mi nikalipa pesa sasa, nikalipa 50,000 kwanza. Huyu dem ikafika akabakisha akaambiwa naenda next week. Nikasema ah, akishaenda asafiri ndo nitafanya nini? Nitalipa hii pesa yangu sasa. Dem akatoka Kenya akaenda. Msahau ametoka Saudi na to make the matter worse, ile sijui niseme ni yeah, ile nyumba alikuwa ametoka walikuwa wanampigia simu arudi na wanamwambia atambuyia ticket na all that, lakini sasa juu hii tamaa, si unajua tu tamaa ya kukuja Dubai, kila mtu anakuwa na hiyo nini.
Watu wakisikia Dubai unafikiri unaenda kama especially hapo ushaambiwa na pastor mnaenda mbinguni. Ukisikia Dubai with what you know about what you think about Dubai unafikiria you are going to heaven, but anyway, endelea mami. Yeah.
Exactly. So dem akafika kufika huyu agent, wacha nimtaje jina juu sitamficha, alikuwa anajiita Esther. Nita mention kampuni baadaye. Huyu agent alikuwa anaitwa Esther. So msichana alifika Dubai. At first akienda, huyu agent hakumzidikisha kama venye mnajua, kama ushaifuatilia maagent wengi wanatakanga kupeleka watu wao as in airport ndio aonekane anapeleka watu. I don't know kama mnajua hivyo.
Yeah, that's right.
So huyu agent hakumzidikisha.
Wow.
Hakumzindikisha. Like pia anaepuka hizo hizo picha. Unaona at least sahii hakuna mtu mwenye ako na hiyo picha yake juu hakumzindikisha airport. Maagent wengi wanakupelekanga na wanakupiga picha ndio at least wakuwe na ile kitu ya kuonyeshana ni ndwarite mundu uyu no uyu no uyu na uko na proof nimepeleka mtu fulani.
That's right. That's right. Eh, yeah. Yeah.
So hakuna kitu kama hiyo. So huyu dem then hakuenda peke yake, walikuwa na watu wengine but hajaintroduciwa kwa wao, as in kwa ndege, mkiwa airport mjuane, hataki au maagent fake hawataki kitu kama hiyo.
Jesus.
Mnakuja kujuania wapi? Dubai mkishafika.
Yes.
So msichana akakuja akiwa Dubai akatafutiwa kazi. Ndio nataka watu pia wakuwe makini. Kama una plan kuja Dubai usikize hii story. So huyu dem akafika Dubai. Kufika Dubai walichukuliwa, kuna hiyo ndakuja kuguza sasa side yangu. Wakachukuliwa wakapelekwa kwa bed space. Bed space walipelekwa, hey, bed space walikuwa hadi wanalia, wanalilia huyu agent Esther, tutoe huku na kama ututoi utuambie, nitaguza kwa nini sasa ilikuwa hivyo. So wasichana wakakaa wakapelekwa kazi. Agent ako na mtu ako huku Dubai, nitakusharia picha zake juu kuna kesi kadhaa nitakutumia, nikuwe na proof ndo nitakutumia kwa WhatsApp.
Niko rada. Niko rada. Niko rada.
Yeah, so huyo agent ako na agent ako huku Dubai, mwanamke na wanafanya kazi yeye na bwanake. So akishaongea na agent ako Kenya, yeye ndo anakuchukua na kupeleka kwa bed space. So ukipelekwa kwa hiyo bed space analipa hiyo siku moja ni 20, alikuwa analipa 20 na si bed space iko mahali iko haya.
Yes.
So kukosea sana tukikuja kama mimi ni, wacha nikuja kwangu sasa, niache kwanza story yao. Nikikuja mi nilijua nimekuja Dubai, mi nilienda kutupwa Ajman, okay?
Jesus. Yes.
Nilienda kutupwa Ajman. So mi okay, time yangu ilifika ya kutravel, sikupelekwa nini, sikupelekwa airport na huyu agent.
Na agent.
Hata nilikuwa nauliza watu what am I supposed, nafaa nibebe nini na nini ukienda airport, so watu wananiambia. So siku yangu ikafika, hata nikiwa airport nilimtext nikamwambia, hey Esther, na si unitumie namba ya mwenye ananichukua Dubai juu sijui, nimeambiwa nakuja Dubai. Kama ni kampuni, okay, kampuni inajiita aje yenye inafaa nichukue? Kama ni mtu nafaa niko namjua ama niko na namba yake nimeandikiwa mahali, nitaomba mtu simu nimpigie.
That's right. That's right. That's right.
Akaniambia no worry, wewe ukishafika Dubai, ukishafika airport sijui kuna hii waiting area, sikumbuki hiyo jina inaitangwa aje. Nitapata watu kama ushaienda airport, unapata mtu mgeni, kuna majina zinaandikangwa kama okay, jina yangu naitwa Felista, so utapata jina Shiro ama Felista.
Mtu ameandika ameandika Peli, yeah.
So niliambiwa hivyo, but kufika airport there was nothing like that, hakuna kitu kama hiyo, so nilikuwa tu stranded.
Oh my God. All these cases, they sound the same. Felista, endelea. Nasikia kama nita explode. Endelea. But continue.
So mimi wacha tuongee nikicharge, shetani asiingililie izime.
Yeah. Yeah.
So mi kufika airport na goja nione jina, as in jina yangu kwa nini kwa airport na mwenye amenikujia.
Hey. Eh,
Oh God.
Yeah.
Haya, na mtu mwenye anachukua airport sikumuona, nikakaa stranded. Sina simu naweza piga, simu yangu hata haina network, sina wifi like niko tu hivyo. Sina pesa hata ya kubuy sim card kwa nini kwa airport. You can imagine.
Jesus. They all sound the same.
You can imagine.
This
So I stayed there, nilikaa hapo kama 3 hours.
Yes.
Watu wenye tumekuja nao wanakujiwa na maybe mtu wao ama mtu mwingine anakujiwa na boss wenye walikuwa wamekuja direct na maboss wamewalipia visa and all that. So nikabaki hapo niko stranded na saa hiyo siko Dubai kwanza, niko Sharjah. Haya, then unajua tunaambiwanga watu wa Mohahe inasaidianga sana. Nilikuwa nimeongea na watu before nikuje, watu wako Dubai. Nikawaambia hey, nakuja Dubai hivi na hivi na hivi. Ukiambia mtu unakuja na nini, anakwambia hebu nitumie visa yako. Ukimtumia anakwambia hii ni visit visa, hii si employment visa. Na mimi najua vizuri the next day naenda job. Juu nilikuwa nimeshaambiwa na Esther hiyo Sunday, nilikuja on Monday. Nilikuwa nimepigiwa simu na Esther akaniambia on Monday ujitayarishe trouser ya black na t-shirt ya black, unaenda uingie kazi direct. So I had unaona ile unajua kesho unaenda kama umeingia kazi. So tukafika Sharjah. Okay, mwenye anasema about sikuwa najua airport kunakuwa na nini kama hujai, unajua first time kuja mahali huwezi jua kwa umechanuka, sikuwa najua kuna wifi.
Charger walai. Jesus. Yeah. Yeah.
So nikakaa hapo 3 hours.
Sioni mtu yeyote, siwezi piga simu, siwezi fanya nini, like I was just stranded, niko tu hivyo.
Yeah.
Sasa kama nimekaa palikuja msichana, akakuja akaniuliza, "Hey," pia yeye alikuwa tumekuja the same, ndio nimesema hao maagent hawataki mjuane. Juu mkijuana mtaanza kuuliza huyu ulilipa pesa ngapi? Utasikia huyu alilipa kama hao wote,
Oh my God. Yeah.
utasikia huyu kama hao wengine ulikuwa unasikia mtu amesema nililipa 200,000, mwingine nililipa 250,000, na unapata the more huyu mtu amelipa pesa mingi, amepromisiwa kazi mzuri na kazi ya pesa mob.
Wow. Yeah, that's right.
Haya.
Nĩgũkĩire.
Ah, so mimi msichana akaniuliza, natafuta Felista.
Nĩgũkĩire.
Wewe unaitwa Felista? Nikamwambia inaitwa Felista. Haya. Sawa. Nimeambiwa nikifika hapo yeye alikuwa huyo dem pia alikuwa Saudi, sasa mwingine sasa mwenye tumekuja na yeye huyo sasa alikuwa Saudi. So ni mtu anajua mambo za airport, wifi na nini. So aliweza kucommunicate na agent wapi? Na agent huko. So tukaambia mahali tunaenda kusimama. So kama tu pia tumekaa, kijana mwingine akakuja akatuambia sasa natafuta Felista na fulani, tukamwambia ni sisi. So tukakaa hapo. So ndo nimesema Moha ingine ni mzuri, nilikuwa nimepigia watu like nimeongea na watu nikiwa Kenya before nikuje, wakaniambia ukifika airport ile gari utaingia uangalie imeandikwa Sharjah, Ajman ama Dubai. So mi venye tulifika tukakaa hapo, so tuko watu watatu, hatujui nani anatuchukua, like hatuna hata namba yake na tumeambiwa exactly the exact place tutasimama.
Jesus Christ. Yes.
So huyu mtu already alikuwa ashatumiwa picha zetu juu tukiwa airport ulikuwa umeambiwa upige picha utumie agent ndio aone venye umefanya nini.
Yes.
So ako na picha already.
Vile unang'ara.
So akikuja na kuna mahali nimeambiwa msimame, atakuja direct, anajua ni nyinyi.
Yeah. Endelea mami.
Huyu mama akatuchukua, alikuwa mama na mwanaume na dem na mama sana bibi yake. Sasa akatuchukua akasema, aki poleni sana yo
By the way, Shiro, walikuwa wa Kenya ama walikuwa ni wa, okay.
ni Wakenya. Hata niko na picha zao kwanza, hao niko na picha zao, ndio nasema nitakutumia. Hao ndo walituchukua sasa.
Okay.
Akasema huyu mama akasema, I'm sorry siwezi kumbuka jina but nitakutumia juu wako hapa TikTok.
Majina, majina, majina.
Maybe hata ana view sijui.
Okay. Na wako hapo akiwatch by the way. Tuko wane tunugu.
Wako TikTok, that's why nasema wako hapa.
Endelea. Ah, hakuna no.
So
Najua wako hapa wakiwatch tuko wane tunugu. Tu agents tute tuko hapa, tu brokers tu wote tuko hapa tuko wane tunugu. Mkae hapo. Wi-Fi password mpatiwe pia. Welcome to VOO TV. Mehaha, mehaha tuko wane tunugu.
Mea hawa gitwirorera. Haya, sasa mama akatuambia ati hamtatoshea kwa gari yangu juu mko watu wengi.
Endelea mami.
So mtaenda na gari ingine. Ai, so kwenda kuangalia gari yenye tulipelekwa ni taxi na imeandikwa Ajman. Kuna hizi taxi bubu wenye wako Dubai wanajua. Kuna hizi taxi bubu hizi tu sijui wanasemanga ni private, nasikia zikiitwa nani taxi bubu, sijui mbona zinaitangwa taxi bubu, I don't know.
Ebu andika hapo kwa chat watu wa Dubai why they are called taxi bubu. Endelea mami.
So inaitwa taxi bubu something. Sijui mbona wanaitanga hivyo.
Yeah, yeah,
So tukiingia kwa hiyo nini, kumbe huyu mtu wa taxi wamekuwa wakichapa kazi na huyu agent huyu wa Dubai na mwenye ako Kenya wamekuwa wakifanya job pamoja. So ukimuuliza huyu taxi driver umuulize unatupeleka wapi, hawezi kuambia, hawezi kuambia juu huyo ni kazi anachapanga na ameishi kufanya na huyu, yani huyu mwingine ni client wake.
yeah.
So kama unakorathi kuragwo ndangiuga, hawezi kuambia unaenda kuuliwa juu hiyo ni kazi yake, analipwa. So tukienda ameweka location, alikuwa ameweka location kwa nini, si unaona hizi taxi zinakuwa na location hapo mbele. So mi naona car lift, taxi bubu, mi nasema taxi bubu something. Exactly, hiyo taxi bubu.
Yeah, wamesema zinaitwa taxi bubu. Shiro, to other viewers, wamesema zinaitwa taxi bubu because they don't count. Okay, you know, like the way a cab has a counter. So these cabs, they have no counter in them. Number two, guys, welcome to VOO TV Primetime Show. Remember, if you're new here at VOO TV, follow the host as we continue to grow. 2024, we have declared we are taking VOO TV TikTok to a million followers. Right now, we have hit 156,000 followers as per today. Hii mwaka tunapeleka VOO TV TikTok to a million followers on Every platform. And why? Because we're here to educate, we are here to inspire, we are here to motivate, and we'll continue serving those in need. Thank you very much if you're new here. Also, another way that you can also support VOO TV, pale juu, you see the orange heart? Become a member. Become a member. Become an official member of VOO TV on TikTok. Grab that yellow heart pale juu. Enda pale juu. Just, it's only one coin. Grab it and become an official member of VOO TV on TikTok. I appreciate you. God bless you as we continue to educate you on this platform. Endelea, Shiro.
Ah, so hiyo tax bubu, huyo mtu ukimuuliza unatupeleka wapi, hataki kukuongelesha, hafai hata kukuongelesha, hata ajibu by the way. So mi namuuliza kwanza before, okay sorry, wacha nirudi nyuma. Before niingie kwa hii taxi, mi nimesoma nikaona imeandikwa Ajman na tayari nishachanuliwa na mtu akaniambia kuna Ajman, kuna Abu Dhabi, kuna Dubai. Ukiona imeandikwa Dubai na muone mnaenda nini, utajua mmeenda Dubai. Ukiona imeandikwa Ajman, wewe unapelekwa wapi? Unapelekwa Ajman. So nilikuwa nishachanuliwa. So before tuenda nikauliza huyu madam, okay, niliona jina imeandikwa Ajman, so nilichanuka.
Ajman.
Unajua, hawa wengine tuko nao hata najaribu kuwafungia macho. Like hakuna mtu mwenye anashikanisha. Nikauliza huyu mama, kamuuliza aje? Na okay, kesho nimeambiwa ni nini? Niliambiwa ni mkuje na uniform, trouser ya black na t-shirt ya black naamkia kazi, nitaamka saa ngapi? Juu naona tumefika usiku na asubuhi ndo nimeambiwa naenda kazi. Akaniambia nani amekwambia? Nikamwambia agent wangu Esther ameniambia kesho naenda kazi. Akaniuliza kazi gani?
Jesus.
Kazi zenye ziko ni kazi za nyumba na inalipwa 1,000. Ni kazi ya nyumba na inalipwa 1,000.
Jesus.
Na kama unajua hutafanya hiyo kazi, ujilipie bed space. Unajilipia bed space, niko na pesa ya Dubai nitajilipia, niko na nini Dubai, hata kwenyewe sijui.
Hakuna.
Hayo mama akasema, we hebu ingia, utaenda kupigia agent wako ukifika kwa nyumba umpigie umwambie kama anataka uende kazi ya maana atopa pesa.
Jesus Christ. And by the way, guys, as we continue, tunaambiwa Ajman ni Ocha.
So,
Pinches, welcome. I'm happy to see you. Na nasema Pinches ameandika, Pinches amekuwa akifanya kazi Dubai for 13 years. Amesema Ajman ni dump site for all fake and rogue agents. Tuendelee. Guys, take notes.
Haya, so si tukaingia kwa nini, tukaingia kwa taksi. Kama tunaenda, mi naangalia place tunaenda ni mbali sana, hata hatufiki juu unaona app as in huyo msi ako na ka app so kanaonyeshana mi naangalia hapo naona hii place ni mbali sana, ni kunene muno. Ai, naona ni far na hadi namuuliza, where are you taking us? Hadi namuuliza, can you give me wifi? Haongei hata sijui mbo kwa nini hata anaitwa bubu, maybe hata yeye ni kujifanya bubu ashikanishi juu haongei.
Jua ongei?
Hadi namwambia give, namwambia you give wifi, namwambia give wifi, haongei, amenyamaza tu.
Jesus Christ.
Unaona sasa tuko kwa taxi, tunapelekwa tu, hatuongeleshwi, lakini tayari imeshajua tunaenda Ajman. Naona tu tunapelekwa but hatuongeleshwi. So tukafika, na sasa msikize hapa sasa place tunapelekwa mtu wenye jai kuja Gulf haujui bed space ni nini. So sisi tulikuwa tuna expect tunapelekwa place kama shule juu tunasikianga watu kaa kama shule. Kufika tumeenda sasa tukapewanwa, tumetolewa kwa msahau, tumetoka Kenya kwa agent, tumekuja Dubai, tumechukuliwa na agent, tumechukuliwa na mtu wa taxi, sasa tumepelekwa kwa Mniger. Sasa nitumie tu hiyo.
Nigeria.
Eh, tumepelekwa kwa Mnigeria.
Let me ask you a question, Shiro, before tuendelee, kwa sababu kama those who have been following VOO TV, mmeona VOO TV we rescued a Kenyan ambaye alikuwa ametupwa kwa streets, Gisiori Edna.
Yes, sir.
Huyu Mnigeria alikuwa anaitwa nani? Unamkumbuka jina? I want to know if it's the same Nigeria.
Sisi sikujua jina. Alikuwa mama. Alikuwa mama mnono hivi.
Madam Nigeria.
Eh, alikuwa Mnaija.
Okay, no, sorry, no. Listen, I'm just gonna say this without being disrespectful. Wote ni wanono. Just FYI. Just FYI. Okay? Hata yule ambaye alikuwa hapa alikuwa anaitwa Nguruwe na Edna. Tumemwona hapa Nigeria, alikuwa anaitwa, but the guy was called Jeff. Kwa hivyo huyu ni mwanamke. So now guys, I want you to pay attention here. Do you see Kenya, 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 and now a Nigerian comes in the picture. Guys, take notes. Endelea, Shiro. Hata munaona guys, listen, ndio mjue this topic vile imeshika vizuri. You see even Bilbet International ako hapa. Endelea.
Shiro, thiĩ na mbere mwana witũ. Ongea.
Wifi yangu inaleta shida, poleni.
Eh, hiyo hapana, hii tuiombee. Hii tuiombee. Hii wifi iombewe. Okay, endelea haraka. So, okay, ukachukuliwa na mwanamke Mnigeria mnono.
Iombewe.
Okay, endelea, tumefika hapo.
So tukapelekwa mali tuliekwa mbali na mali tunapelekwa, yani I guess ndo tusijue mali tunapelekwa. Tuliekwa as in a distance, mali tunatembea kidogo. Yani una taxi baada ikuweka kwa gate, ninajua vizuri hapo ni gari inaweza pita. Tuliekwa far kidogo ndo tutembee. Unajua pia ukiwa mgeni utakonfusika, utajua venye ulipelekwa huko.
Yes.
So mama okay, tukaambiwa you go, endeni msimame. Oh, na tukapewa pesa, tukapewa 60 dirham. Tukaambiwa tupatie mwenye atatuchukua.
60.
So 60 dirham. Sasa ilikuwa 20 20 venye tulikuwa I guess ya kulipa. Alikuwa analipishwa as in tupe huyo mama 20 dirham. I guess ilikuwa ya bed sijui.
Yeah, bed space. Yeah. Kwa sababu bed space ni 20, bed space ni 20 dirham per person.
So si tubali exactly.
Na mlikuwa watatu. It makes sense.
So tukaambiwa tusimame mahali. Huyo mama akakuja. Venye alikuwa amedress bana, mimi nikajua tu hapa maybe unless tumepelekwa kujiuza. Alikuwa amevaa yani vingine, yani hata siwezi explain venye alikuwa amevaa, na anakaa mtu wa bangi tu. Wacha sasa hatujaingia tujaambiwa tutembee, mtu ako na mabag, unajua kuna mabag unaenda ukikururia hivi, na mahali tunapita kuna nini na Shiro nilikukataza, na mahali tunapita kuna mchanga.
Ngoja kidogo. Shiro, kaa hapo, kaa hapo. You know, I'm younger the god of VOO TV, the way the god of VOO TV works. Let me welcome the CEO of Bilbet International Limited. She is my friend. She owns an agency. Hii ni agency yake. Angalia vile ameandika. Shiro. No, Kwamboka, don't take Shiro.
Yeah, she's my friend. She's my friend.
Shiro. Shiro nilimkataza kwenda Dubai. Aki. She was in my office. Anasema shoka moshie mwana wito. Let's welcome Bilbet International in the room. And Kwamboka, don't take anybody else. Thank you, thank you, Kwamboka. Bilbet,
Habari zenu?
welcome.
Mambo Nelson.
Nikonyitanire. Nikonyitanire.
Niko uwe. Shiro ni aje?
Then we even have an agency.
Poa sana mama.
Listen, we have an agent in the house. This is the owner of Bilbet. Bilbet, umesikia? Okay, Shiro ako hapa anatuambia stories za Dubai. Unasikiaje Bilbet? Ebu ongea tu kidogo. Are you shocked? Are you surprised?
He, hata nimesuka venye nimeingia nikapata Shiro. Huyu nilimkataza Nelson, aseme hapa nilimkataza na alikuja kwangu nikamwambia sitaki uende Dubai. Mwenye nakupeleka Dubai namjua ni nani. Acha kwenda Dubai. Akwambie na aseme hapa.
Ni kweli.
Jesus Christ.
Adanganyi, she's my good friend. Aliniambia okay, like niko shafanya process na aliniambia Shiro tu usiende. It's true. She's a good friend of mine, so adanganya, anasema tu kweli. Aliniambia hata alikuwa ameniambia tu it's 100% lazima itatokea juu. Yeah.
Ngoja, ngoja kidogo. Okay, so let's and this Shiro uko peke yako. This is the mistake that many Kenyans are making. Shiro, uko Kenya. An agent, an agency owner, a CEO of an agency ambaye anakujua na anajua hii mambo ya Dubai na Qatar. Akakwambia mwana wito, wacha kwenda Dubai, lakini Gakware we julikuwa ushaambiwa we Bilbet, wewe alikuwa ameambiwa na pastor, alikuwa ameambiwa na
Kalienda. By the way, hata nilikuwa nimsindikishe huyu. Nilikuwa nimpeleke airport. Akanihepa.
Okay.
Alinihepa hakutaka hata nijue akienda.
Okay. Bilbet kaa hapo nywa mai. Shiro atuambie umesikia tumefikisha wapi? Okay, umechukuliwa na mwanamke wa Nigeria ametoka, alikuwa amevaa ngodha, nakaa ni kama amevuta bangi, ukajua hapa ni kujuza tu. Hebu sasa endelee. Kete, iko jitadile. Endelea Shiro.
Oh, goko.
Akajua colors.
So tukapelekwa, tukachukuliwa. Hii bed space tulipelekwa imejaa wanaume. Wanaume hadi hawana, unaona ginya kiria sita mention, mnajua ni nini, hawaogopi like ndiye kana ni fagi make nywete, sijui kama walikuwa wamekunywa bangi ama ni nini, hao watu nini, sitaki kwa mention hao watu hao maoga, acha niseme oga, wanakaa hadi hawana nguo na hawatuogopi. So tuko mademu wangapi? Tunaile tuere kijana mmoja. So ikafika tumeingizwa tu kwa bed space. Unajua mtu huyo hana haja na wewe. Kama ni pesa msha asha hiyo 60 bob, 60 dirham tushampea. Hana haja na sisi, ametuweka kwa wanaume. Like two beds zilikuwa beds ngapi? Mbili peke yake. Na tuko watu watatu.
So venye tuliingia, kijana mmoja Mkenya, hata by the way, wish tu angekuwa hapa, hajapata job yeye, hata visa yake imeexpire, hata sijui ako Kariwari.
Jesus.
I wish tu anaweza nini, anaweza join. So tuko huyo kijana na msichana na mimi, hadi wakaanza kuuliza who is going to sleep with, who is going to sleep, yani who is going to sleep with, yani kama tunagawanishwa nani atalala na, yani wana si kuna wanaume wengi sasa wako sawa, tuko wasichana wawili sasa, mmoja wana choose nani atalala na huyu, nani atalala na huyu mwingine.
Okay, wait. Okay. Ngoja Shiro. So mnaanza kuulizwa nani atalala na mwanaume. Is
Yeah, wanaanza kuulizana hao wanaume sasa, yani nto ũrĩa ũngĩikĩria ngũkũ mbembe.
Owe, ongea, we, ongea Kiswahili. Hii ni CNN. Hii si Noro, hii si Noro FM.
Oh, nasema sasa hii bed space tumepelekwa iko na wanaume like tuko mademu wangapi na kijana mmoja. Kijana ashapewa bed, akapewa Burj Khalifa. Wenye wanajua Burj Khalifa ni ile bed ya juu kabisa, bed zile tatu, ile iko juu huko. Yeye amepelekwa huko juu.
Burj Khalifa.
Yeah, kuna hizo beds tatu, ile bed ya juu kabisa alipelekwa huko. So sisi tuko hapa bed sasa, like tutalala kwa bed moja juu tulisema no one, tuliwaambia hakuna mwenye analala na mtu huku, like tukakataa yani like kulala na hao wanaume.
Okay.
So tulikaa kwa bed moja, tumekaa hivi chini.
This is crazy.
Sasa naambia dem tufiche wapi?
This is crazy.
Tulilala tumeficha passport huku. Hawezi oga juu unaogopa hao watu. Unaona wamekuja wameanza kutu like ni kama wanatutaka hivyo. Na then to make the matter worse, mi hiyo asubuhi nilichukua video venye nilifika nilichukua video secretly, yeah? Nikachukua video hiyo bed space nikatumia agent, nikamuuliza huku ni wapi ulituleta hadi wanaume karibu wanaulizana nani atalala na mwingine. Wewe ujue venye utatufanya nini, utatutoa huku. Then okay, wacha nikuje tu kama nimemalizia story. Huyo agent kumtumia hiyo video hata hakujibu, hakuniongelesha, na up to date Esther, anaitwa Esther, nani anamjua Bilbet, hakuniongelesha, like hakujibu, hakuongea, hakusema kitu yoyote. So kwa hiyo bed space, one thing tumekataa hawa wanaume, tumekataa like story zao juu unasikia wanasema walale na like nani atalala na huyu, tumekataa. Tulikuwa tunazimiwa AC. Una imagine ukiwa mgeni Dubai, like by that time tukikuja kulikuwa na joto sana.
Jesus Christ.
Unazimiwa AC hadi unasikia unashindwa kupumua, unatoka nje, joto inakugonga, unarudi ndani una ginyoka, yani ulikuwa unasikia ni kama ushaiona mtu ni kama unauliwa. Sijui kama ushaikuwa nyumba iko haina AC, imefungwa mlango, haina dirisha, like imefungwa, you can imagine.
Na hii Dubai. Ah, come on man. Okay, na mlikuwa mnazimiwa AC as ni kama ni punishment juu umekataa kulala na hawa say.
Exactly. So hadi tukio hadi tukiongea like tukiuliza huyu mama juu alikuwa anakuja anapata tumenini, anapata tu kuna hii fan, kuna fan na kuna AC.
Ah, give me a break, God damn it. Give me a break, God damn it.
AC ni ile unafungua na remote. Sasa ameenda na remote na ameizima. Sasa kuna kafan, tukifungua nini, tukifungua wanasema anapiga kelele. Tukifungua fan anatuuliza kama tunajua kulipa bills, like hadi ako rude, ako rude, atuuliza kama tunajua kulipa bills.
Jesus.
Then msisahau tukikuja tumedanganywa. Okay, nirudi nyuma. Tulidanganywa na agent, ametulipia ndege, kuna food. Mtu akitoka Kenya hujakula juu unasikia hata unaweza kuja kwa ndege uanze kusikia shida nini nini. So alikuwa ametuambia msikule, mkienda kwa ndege kuna food. Tukapata hakuna, ni slice moja ya mkate na tumaji, kamaji kale kadogo hivi. Uimagine tumeenda, tumefika tuko njaa. The next day tunazimiwa AC, tumeshinda kwa nyumba, hakuna tuko yani hakuna AC, hakuna maji, hakuna food.
Jesus Christ.
Like tuko hivyo.
Jesus.
We are like that. Tumebaki kwa hiyo nyumba hivyo. Na huyu mama ukimwongelesha anakuuliza kama unajua bei ya bills.
Huyu mnaja sasa.
Yeah, anatuuliza kama tunajua bei ya bills. So mimi nikaambia huyu mama huyo Esther sasa, nikamwambia mimi usipotu change usitoe hapa utupeleke mahali pengine na hiyo kazi ulituambia, mi nitakuanika. Kwanza ananiambia we nianike. Huyu mama akakaa hajaniongelesha. So huyu agent mwenye ako huku, niko na picha zake nitakutumia. Huyu agent mwenye ako huku akatuambia tuchukue picha, tuchukue picha, usahau tuliambia tu, tukitoka Kenya, wacheni nitoke nje kidogo please. Hawa wataanza
Hey. Ah, mera makiria waambia nyawa mera makiria muhahio nao.
Ah, nĩ makiria manegenaga.
Ona.
Na hope hapa mnanisikia sijui.
Yeah, history, yeah, watu maombi juu tunakusikia.
Lazima funga hiyo mlango. Okay.
Haya, sasa tukanini agent, nimefika wapi? So, nimesahau.
Ah, even better. Hata hapo ni better, by the way.
So haya, so si tukakaa tumezimiwa AC, tunaulizwa kama tunajua nini, tunajua bei ya nini ya bills and all that. Then huyu mama akatuambia okay, like tukamuuliza tunataka kupika, tulikuwa na unga, tulikuwa tumetoka nayo Kenya, tunataka kupika, tukaambiwa lazima tulipe 10 dirham ya kupika na hatuna pesa ya Kenya. You can imagine. Na huyu agent mwenyewe huyu wa huku wa huyu wa Dubai tukimwambia anatuambia hiyo si shida yake, wewe tufanyeni hivi, tumeni video.
Jesus Christ.
Anatuambia tumeni nini, mtume video mkijiintroduce, mtume video mkijiintroduce, like kuna mahali nawapeleka kazi. To make the matter worse, tu kujua anatutafutia kazi ya nini, anatutafutia kazi ya nyumba, but anatudanganya ni nini, anatutafutia kazi kwa kampuni. So akatuambia tutume picha, tukamtumia huyo mama akatuchukua. So kumtumia picha akasema nimechaguliwa, huyu mwingine hajachaguliwa. Na hope mnanipata.
Yes.
So akasema mimi nimechaguliwa but huyu mwingine hajachaguliwa, so ndapelekwa, nitachukuliwa nipelekwe job. Tukachukuliwa si wawili usiku, jioni around, tulikuwa tunafika Dubai around 6. Tukakuja kuteta kama kutupwa Dubai. Sasa tumetolewa Ajman, tumeletwa Dubai in the name of tumeletwa kwa ofisi yenye inatupia kazi. Vile tulifika huku Dubai, akatuambia kila mtu ajilipie fare na kutoka I guess Dubai to Ajman around I don't know 3 hours ama 2 hours.
Jesus Christ.
Na tumeambiwa tujilipie, tulijilipia ticket. Mi nikamwambia sasa nikiwa hapo, acha nipigie Esther, like akiwa huyo agent wangu. Nikasema acha nimpigie simu nimwambie. Esther akachukua simu akasema, nikamwambia Esther, hello. Akauliza ni nani? Nikamwambia ni Shiro. Shiro, pole. Mahali niko kwa street, simu yangu inaweza ibiwa. That was the end of mimi na agent wangu kucommunicate. So ikakuja usahau, so tumeenda nini? Huyu mama ametuambia tukiwa Dubai tujilipie ticket. Hatuna kadi huku Dubai by the way. Unless utumie taxi ulipe in cash. Ukitumia basi unalipia na unatumia kadi. Hatuna kadi. Hatuna kadi ya nini? Hatuna kadi ya
Okay, ndio Esther napiga simu. Ndio Esther napiga simu. Agent hapa za kupiga simu kakwale. Niambia kwa hapa.
Hatuna bus card.
Noko yo haha.
Ai, ninaona hatuna bus card. Tuko njaa bado, tutatoa ila tuko tumekula jana kamkate kamoja na kanini juu tulikuja na Air Arabia. So tuko njaa, hatujakula kitu yoyote ama nini. Yani he, mateso tulipitia. Then huyu mama ametuambia mkirudi mnaenda kujilipia bed space. Tunajilipia bed space, tuko na nini? Utajilipia bed space, haujakula, haujakula, hauna pesa.
Hamna kitu. Hauna kitu, hujakula, hujafanya. By the way, Shiro, I want you guys listen. When it comes to a story like this, this is not about sympathy. I want you guys to invoke something called empathy. Number one, ako kandege mnasikia ako ka Arabia Airlines. Nika kuchukua flight na tuk-tuk. Walai, nimesikia story za hiyo Arabia Airlines. Okay? Watu wapatiangi chakula. Umesafiri umekuja Dubai, umesikia ile ambayo amepitia, hajakula, ameenda kwa ile nyumba, hajakula, pesa una. Are you hearing this? I mean, guys, it's like Arabia Airlines, it's like a tuk-tuk on wings. Seriously. It's like tuk-tuk, iko na mabawa. So now this is your what? Shiro, hata nimeanza hata like hata vile unaongea hata naishwa na nguvu. Shiro, so hii ni siku yako ya tatu eh? Is it the third day ama the fourth day?
Sorry?
Ili kwa sasa ili sasa ilikuwa ni the third day eh?
Sorry?
Third day.
The third, Tulikuja Monday, tukafika Monday, ilikuwa usiku, Monday, Tuesday. Yes, Tuesday.
Okay, now Wednesday. Okay, now you're going back to Dubai.
Wednesday sasa.
Wednesday sasa.
Na tumeambiwa, yeah.
Jesus.
Na tumeambiwa tujilipie ticket. I mean bus fare kutoka Dubai hadi Ajman. Na ni masaa mangapi? Na unasikia mtu akikwambia ni more than taxi ni karibu mia ngapi?
Matatu.
Hiyo ni karibu elfu ngapi za Kenya? 8K. Hatuna hiyo pesa. So mimi nikaanza kupiga masimu kwa watu wenye wako Dubai na wajua.
Jesus Christ.
So nikapigia msichana mmoja wa nyumbani, nikamwambia hey, tuko Dubai na hivi na hivi ndio agent ametuambia. Akaongea na huyo mama. Unajua alimwambia aje? Unaweza msaidia umkujie. Huyo agent ndo alimwambia unaweza kujia umchukue hii Dubai umsaidie.
Jesus Christ.
He was that rude.
Jesus. Okay, now if you talk about the agent, new Esther, eh?
Sasa hapana, sasa kuna nimesema kuna agent. Sasa Esther ni mwenye tulilipa do, mwenye ako Kenya.
Broker. Okay.
Na broker, wacha tumuite broker.
Sasa huyu ni wa Dubai sasa.
Na sasa huku Dubai kuna sasa mwingine mwenye anachukua sasa watu.
Huyu ni broker.
Kuna sasa Dubai mwenye analetewa.
Anaitwa nani? Ni Mkenya. Ni Mkenya.
Sikumbuki jina yake haki.
Ni Mkenya.
Sasa kwa anajiita nani?
Ni Mkenya.
So haya, wacha nirudi hapo nyuma kidogo. Huyu Esther ameleta watu wengine hapo mbele. Huyu demo wa Saudi na kwa mademo walikuwa watatu, karibu watano I guess.
Oh yeah.
Walikuwa karibu watu watano. Sasa hii as we talk, hawa wasichana hawayuko kazi. Esther achukuangi simu zao, mi mtafika kwangu niwaelezee. Esther ashiki simu zao, msichana ako Kadiwali jobs. Haya, then to make the matter worse, venye ulikuwa umemention unabaiwa ticket, hawezi rudi. Alikuwa amebuy one way ticket. Da sijui ni dummy ticket ama anaitanga nini. Mtu hawezi rudi, utoke huku urudi. Juu sasa utarudi aje, hauna hata ticket. Hata ikifika useme by the way umechoka na umeona umenini, utaingia overstay na nini, utachukua gari udoge urudi kwenyu, hawezi rudi juu hata hiyo nini hakuna, hiyo ticket hakuna. Ticket ulibaiwa tu, ulibaiwa moja ya kufika Dubai. Kutoka hapo as we talk now, jamaa hata tuko tumeongea na yeye leo asubuhi, akaniambia bado hana kazi, like he's just like that, anafanya tu job hizi tage farua kama kibarua yenye unapatanga ya siku moja hivyo. Dem na yeye alikuwa after kunini au mademu alikuwa amepelekwa hapo job, kumbe hii job ilikuwa ya kufanya, yani takwambia aje, walifanya one month hawakulipwa, wakaambiwa hawezi kupatiwa kazi na hawafanyiwi visa.
Jesus Christ.
So ilibidi tena wakanini, wakabaki hivyo. Huyu dem akaingia nini, akaingia overstay, akabidi atafute kazi ya nyumba aingie, kutafuta kwenda kwa kazi ya nyumba bado sijui ikakuwa na nini na nini, akaacha. Sasa ako huku nje, she's out there struggling, depressed, you can imagine.
Jesus Christ.
Haya, so tufike kwangu mimi sasa,
Twende kwako. By the way, good job.
nikajaribu kupigia sasa nirudi kwangu.
Good job. I like the way you're going. I like the way you are able to balance your story and you're going back and forth and this is this, yeah.
So turudi sasa kwangu mimi Esther, mimi nikaona hey, hapa mimi nitakufa. By the way, ukiambia wewe ni mtu wa kujanjaruka, hii Dubai ukikuja lazima utumie hii na u try to talk with people. Mimi nikaona hapa siwezi kufia wapi? Siwezi kufia kwa hii bed space. Naongea na watu wananiambia Ajman hawezi hata pata kazi, ni ngumu sana upate kazi. Juu watu wengi wako Dubai, wako Ajman hawana hata visa. Watu wengi ni kama ushago, watu wanajificha huko. Wewe fanya aje? Jua mahali utatoa pesa, uende Dubai, uende utafute bed space, ukae huko uanze kutafuta kazi. And that what happened. Juu kwenyewe by then nilipata mtu akanilipia nini, akanilipia nyumba 2 good months. Kuna Wakenya wazuri by the way. Mimi hata niseme tu kwangu, mimi nimesaidiwa na Wakenya like two people, watu wawili na wamenisaidia like hii Dubai, mtu anakulisha, anakupea food, anakufanyia shopping, mwingine analipa rent.
Jesus. Yeah.
And I thank by the way, na thank sana.
Yeah.
Ni ngumu hata kupata mtu wa kwenyu anakusaidia.
Yes.
So mi nikatoka nini? So mi nikatoka Ajman, nikakuja wapi? Nikakuja Dubai. So kuja Dubai nikazunguka. Msiambiwe na mtu, unajua watu wanaambiwa oh, come to Dubai ukitama kutafuta kazi. Wacha nikwambie Nelson, mimi nilikuwa nalia ndoya nginya video guo ngatumira Esther ngirira maithori ngamwira maya nĩ marĩkũ. Mi nimekopa do ndakomba nginya mbeca ngendia nginya mbeca niguo ndĩmũnengere mbeca ciake arabu ndoka kũrĩrĩra Dubai.
Hey, hey. Okay. Okay, CNN, CNN, tuko CNN.
Na,
Toka Inooro FM kidogo rudi CNN. What? Hii ni VOO TV. Ehe. Endelea.
so mi namtumia video, namwambia Esther, ona mateso napitia. Nakwambia unatamak Nelson, unatamak hii Dubai, unaenda kutafuta kazi, unatamak, unabeba maji hivi, una sweat. Sasa hata kwingine unaenda unapotea.
Jesus Christ.
It's not easy. Watu wasiambiwe ni easy hata kutamak, hata hiyo kutamak it's not easy. Si easy. Nelson, acha nikwambie hii Dubai ndakuja sana niwaguzie story. Hii Dubai pia watu wanatumiwa. Mimi nimekuja huku by then na nikakoniwa na Mkenya 2000 dirham na nimekopa kutoka Kenya. Nitafika hapo niwaelezee. Huku Dubai mimi nimekuja nimezunguka. Watu wakiona uko desperate ya kutafuta kazi bado watakutumia. Mimi nimefanyishwa kazi kwa hoteli, nimefanya hoteli kama waitress. Nimefanya kazi one week. Nimeambiwa uko kwa trials, tutakupea kazi. After kuchapa kazi, ile tu kuongea na watu wako kwa hiyo nini, kuna Mwafrika mmoja alikuwa akaniambia, "Hey sister, unafanya hii kazi na unajitolea sana, but I will tell you the truth, you will not be hired because mwenye hiyo ako hiyo position ameenda vacation." Na each and every time ameenda vacation miezi ngapi? Miezi 2.
Na venye ameenda, after every week, you can imagine hiyo hoteli kila wiki inaleta mtu anaambiwa ni trials.
Jesus Christ.
Unachapa trials ya one week, wanakutumia email.
That's free labor. That's free labor. So they are using you.
Yes.
They know they will not pay you and they will not hire you.
Yeah.
Jesus Christ.
Na wacha kuambia, they will not tell you that they are not hiring you. Utapewa tu lunch na unafanya 7 good hours, na hiyo 7 good hours ni kusimama, hautaketi. Yani you are working, hata unafanya kazi kuliko watu wengine wako huko. Then kuna kitu si ku understand. So venye nilienda kwa hiyo waitress job, nilikuwa nasema nasikia wakisema only kabayans. So by that time mtu mwenye ajui kabayans inamaanisha nini, watu wenye walikuwa huko walikuwa Philippine, so walikuwa wanasema only kabayans. Mimi sishikanishi, wanamaanisha well, they cannot hire Africans, only Philippine. So they knew
Oh my God. Can you say that again? At the only Kabayans. Only Kabayans.
only Kabayans. Lakini mimi kichwa yangu hata sijui Kabayans, sijui mimi ni mgeni. I'm new, sijui hiyo language Kabayan inamaanisha nini. Kumbe wanamaanisha ni watu wao tu, haku nini, hawaajiri watu wa nje. So exactly.
Oh, Jesus Christ.
Walikuwa wasema only Kabayans, only Kabayans. So mimi sishikanishi. Nikaongea na nini tena walikuwa wanaepuka sana niongee na huyu Mwafrika mwenye alikuwa huko, alikuwa steward. Hawakuwa wanataka tuongee na wao, like huyo supervisor wa hiyo hoteli hakuwa anataka aone tukiongea na Mwafrika mwenzangu. He was the only one alikuwa akifanya kazi ya steward. So mimi nikaongea na yeye, nikamtime nikienda nyumbani, nikakaa hapo mpaka atokee, nikamuuliza. Nikaongea na yeye akaniambia, alikuwa from Ghana. Akaniambia, "Sister, let me tell you the truth, they will not hire you for the 2 good months." Kumekuwa after every week, una imagine hiyo hoteli inaleta mtu wiki moja trials, anatumia emails, anakwambia, "Sorry, haukuwa qualified. Next week they will look for another person akuja afanye one week."
Somebody else. And that's what, yeah. Actually, let me say something. As you know, just take a pause. The system that they're using here is the same system. It's like what they were doing back in the days in America when they had slavery. Okay? Remember, America became such a wealthy country because they had the slaves working for them for 400 years with no pay. Now let me switch the conversation a little bit for me to show you what modern slavery, the definition of modern slavery. Modern slavery is when you're running a corporate company or a corporate entity where you're not spending a dime, but you're having human labor, people working for you, you're making profits, but you're not paying for labor. So the same thing that they were doing in the plantations with African slaves in America and other countries, it's the same system that they're using now in the Middle East. And this is Dubai. They know they will not pay you. They know they will not hire you. And they keep this thing on rotation, on rotation, on rotation. Shiro, endelea.
So mi nikachapa kazi na usahau unatumia fare each and every morning, na by nilikuwa natoka kwa nyumba by 6, by 6 nilikuwa kwa metro. Ndio jumali nilikuwa na nilikuwa nakaa Satwa, wenyewe wako Dubai wanajua Satwa. Mali nilikuwa nakuja ni mbali sana, mali far sana kwenye nilikuwa nimepata hiyo job. So mi nikachapa, huyu kijana akaniambia, "Sister, I will just tell you the truth. These people, they will not hire you. No, it's 2 months they have been every after every week they will replace a new person.
Oh my
After every week they will be doing like that, like that, because huyu mwingine ashaenda vacation.
Jesus Christ.
Kitambo waseme ni kurudi, hiyo nafasi itakuwa kazi itakuwa ikiendelea kama kawaida. Job itakuwa ikiendelea kama like job itakuwa kama kawaida, hakuna hata mtu mmoja amekosekana juu they are using you, and especially those people with visit visa."
Kama kawaida.
Watu wenye wako kwa visit visa sana sana ndo wanataka hao juu ona huyu mtu umeenda trials, utaenda kumsaki wapi? Ni trials, hajakuambia ni kazi anakupea. You won't go and maybe useme ati aliniambia amenipea kazi na hakunifanyia visa.
That's right.
No, anakutumia hiyo visa yako. You work for you, imagine you have a visa maybe for one month or 2 months, mtu amekutumia wiki moja, hakulipi, hakuna kitu, you are getting nothing from, wanakupea tu food, hawataki kujua umetumia fare yako, and then they will send you an email kukuambia, "Oh, we are sorry, you are not qualified," after working for whole week. Yet unajua vizuri sana mtu kukujua kama wewe ni mfanyikazi, within 1 or 2 days mtu anaweza kuambia unaweza kufanya kazi. One week mtu anakuambia you are not qualified.
Jesus Christ.
Then nikuje tu kama nimeshikanisha hii story ndio muelewe.
Jesus Christ.
Leo nimecomment hapo nikasema leo nimepatana na wasichana wanne. Right now I thank God by then nilipata kazi. Na after kupata hii job I struggled. Siwezi, okay, nilipitia challenges which siwezi taka kunini for my Siwezi taka kumention na kampuni na all that what I went through pia for this job. It's not easy. Watu usidanganya hata easy mtu kukupea visa hata ikiwa kampuni you go through hell. Uta go through hell.
Shiro goja, Shiro goja, Shiro goja. Comments ni mingi lakini kuna comment nimeona hapa. Mtu amesemaje? Aki Shiro umeteseka hivyo and the way you are doing great in Kenya business ya duvet. I was your customer. Shiro, niko na Bill Bet hapa. She's an agency owner. She warned you not to go to Dubai. Niko na mtu yuko hapa anasema ukiwa Kenya you are thriving, you are selling duvet ukiwa Kenya and you had a good business. Why did you decide? Kwani mapasta walikuroga Shiro? Kwani mna, let me ask you, kwani mnawekewa mitidawa kwa hizi na watu na ma agents? Kali kurogwo. Mwana wito.
Hawezi. Hmm? Mi by the mi job yangu ilikuwa good.
Kwani mnawekewa kamote? No, no. You had a good job in Kenya, my sister. You hata kama ni kuuza duvet, my sister, kama even hata if you make 1,000 shillings a day or 500 shillings a day or 2,000 shillings a day, my sister, you're free in your own country. Why did you leave this? Jesus Christ. And people were even warning you. But anyway, tutaendelea. I understand. People think everything is going to be heaven ukitoka Kenya. I understand that part. But Shiro, uko peke yako. There are thousands, there are tens of thousands of people watching this live today, and they are learning from you as well. Karo naelewa, mtu ajuangi, naelewa Karo. Greener pastures, naelewa. But look at this. The red flags were there right from the beginning. So, Shiro Vito, endelea. And by the way, everybody, Happy New Year. Allah Akbar.
So ndio nasema mi nikakuja by then nilipata hii job. Okay, nilikuja ikiwa walk in. I went through, nimesema nimeenda interview mingi sana. Na hata kudrop CV. Watu wanaambiwanga it's easy. Mi sitawadanganya. That's why nimedecide kutuma hiyo invite. Ndio mtu mwingine mi watu walikuwa wananijua. In case kama uko na hii, kama uko na masikio utanisikiza. If you have this, you just learn from me. Si kwa mtu mwingine utasoma kutoka kwangu. So nilikuwa napenda hii story ya wasichana, ndio nifike sasa story yangu ya kupata job and what venye nili go through all that. So leo nikapata na wasichana. Hii job niko kampuni waliletwa na agent. Mtu ametolewa Kenya. The same lady wako huku wasichana wanne. There are four of them.
So the same lady, so the same lady you're talking about, the same Esther who brought you to Dubai.
No, hawa ni wengine wamekuja juzi. Like they are new.
Jesus Christ.
They are new. The same thing happened. Walilipa 100, I don't know, 180 something. Walikuwa wananiambia hiyo story leo, today today. Wakaniambia wako okay, mimi niko kwa accommodation. So hii kampuni yetu kuna time wenye wanajua expo walikuwa wamepewa contract. So walikuwa wanachukua watu hata watu wa nini? Hata watu wa like wa visit visa ama mtu ako na own visa. So imagine hao wametolewa Kenya, wametisha 180,000 na ni wasichana wangapi? Wanne. Kuna hata mmoja aliuza kazi yake, like akauza business. Akauza business yake same kama mimi.
Jesus Christ.
Akakuja hata mimi ndo niwaambia, nilikuwa nawaambia what I went through.
Ndiye akuje.
Sasa hii wasichana wako overstay. Wako overstay, they are stressed. Wameingia overstay it's one week. Agent wanawapigia simu, agent wanawaambia walipe 2500 dirham. Walipe huo agent. Ndio like huku walikuwa hiyo short term period hiyo tu nini kidogo. Wametolewa Kenya, wamelekwa kwa hii job kuna contract. Na si kazi, wamedanganywa watapewa visa. Hawana visa, like they are wako huku but how they are on overstay. Hawa wasichana hawana food, hawana pesa, like wako stranded. Wameacha wasichana nyumbani.
So like Edna. Just like Edna.
Hmm?
Jesus Christ. Na ameingia tu juzi Dubai.
Juzi juzi hata wajakaa juzi, hata leo ndo alikuwa amenipea hiyo story after kujua ukisikia Mkenya unafurahianga. So nikamwambia story yenye mimi nilipitia, akaniambia wako overstay na agent anawaambia walipe 2500 dirham. Hiyo pesa hata kama mtu ako Kenya nani atakupea 100,000 for example ama 80K sahi. Nani akupea?
Okay. Okay, Shiro, I want to thank, and by the way, Shiro, number one, thank you very much kwa sababu najua sio rahisi kuja hapa kuongea na kujitolea kuongea na kuambia watu hii story. Let VOO TV Prime Time Show. Na kuona kuna msichana hapa anaitwa Bresson. I'll bring you up here in a minute kwa sababu anasema amepitia tu hayo hayo Shiro ambayo amepitia. What we are doing here, we are educating people about the way about this Dubai nonsense, okay? How the rogue agents are using Kenyans to try to enrich themselves by promising you fake jobs and fake opportunities in the country. Number two, because this is VOO TV and we work with transparency and we are in the light. Let me welcome the CEO, Shiro, ndio tulie kidogo.
Uweze kupata nguvu. Let me welcome the CEO of Bilbet International Limited. Nimewaletea a CEO of an agency. Bilbet, ebu ambia Wakenya, kwa sababu this is the third time unakuja hapa na tumeambia watu, watu wasikii. Ebu ambia watu wa Kenya mambo za Dubai. Talk, Bilbet. Unmute. Sikio la kufa halisikii dawa, eh? Uni, this is a CEO of an agency.
Kitu ya kwanza niliwarn Shiro kuenda Dubai.
Sikizeni.
Alikujia passport kwa ofisi, but akikujia hakuniambia naenda Dubai. After all ni alikuja akaniambia mi nimepata job Dubai, na nikamwelezea Shiro, please, kama ni Dubai unaenda Dubai sio kuzuri. Nikaongea na yeye akaanza kuniassume, kuniassume, kuniassume. Mara ya mwisho aliniandikia message akaniambia naenda, niko na flight ya siku fulani. Nikamwambia umeamua kwenda, umeenda na huyo mtu fulani, utakuja kuniambia. So mi wenye naweza advise wa Kenya, hizo visit visa mnaenda nazo Dubai, kindly, kama pesa yako inakuuma sana,
Jesus.
Try, hata afadhali mtu ajaribu tu biashara. Mambo ya Dubai watu waachane nayo. Niliwarn watu hata kukuja Qatar kwanza. Saa hii wanaume kuleta watu Qatar pia kwanza wanaume hakuna jobs. Mi niko ground, ninajua venye kunaenda. Kama ni job zenye ziko saa hii ni za wasichana za Qatar. Dubai mtu asiende na visit visa, kama sio employment visa, kindly mtu akae kwao nyumbani mpaka mambo ikuwe sawa. Juu saa hii hakuko sawa. Saa hii hakuko sawa. Mimi nawaambia niko ground, niko Qatar na ninajua what is happening.
Jesus Christ. Bilbet, thank you very much for coming back. And Bilbet, wacha nikwambia kama kuna agents, kama kuna an agency. Listen, this is the CEO of the agency. She owns a company. Na Bilbet unipatia a lot of hints. Kwa hivyo hata nikiongea hapa when I'm doing my prime time, so we have conversations and she advises me. Kama sasa yuko Qatar, Bilbet, ebu ambia watu wewe mwenyewe, you as a business owner, how much money have you lost through Qatar?
More than 1.2 million.
Hebu tuguzie story ya Qatar kidogo, kwa sababu pia hiyo imekuwa ni another major scandal. Alafu we'll go back to Shiro kidogo. Ukiwa uko Qatar, Bilbet, right now we hata imebidi uchukue ndege uende Qatar kwenda kujionea mambo on the ground.
Kitu ya kwanza, Acha nikwambie Nelson, kuna kitu moja nitakuelezea.
Talk.
Unakumbuka nikikwambia mimi visa zangu zilitolewa online?
Yes.
Sikuwahi fikiria naweza koniwa mimi.
Jesus.
Kuna kijana sitamtaja jina, alikuwa pia aniwekee free visa without kujua. Nikamwambia nataka agreement. Kama anajua ukweli ukweli kabisa kuna kazi, nikamwambia unataka pesa zangu nitakupatia. Kuna vijana nilikuwa nilete wanne. Huyu msichana akaniambia ni Mkenya lakini sitamtaja hapa. Akaniambia tufanye hivi, kuna watu nataka nikupatie visa nne za helper. Nikamwambia uko sure ni helper ama ni freelance? Akaniambia pana, ni helper. Twende nikupeleke kwa hiyo ofisi uwekee hizo visa. Nikamwambia huyo mtu ata make agreement na mimi, kwa sababu ukiwa na agreement hapa hata udeposit pesa kwa mtu ni inakuwa ni rahisi kumshika. Unajua alikataa, huyo demu alikataa kabisa. After all tukakaa, akaanza kunipigisha makona, hataki agreement.
Jesus.
People, watu lazima, you have to be very careful even hata kama uko kwa ground hapa, si kuzuri, mambo haiko sawa.
Jesus. Bilbet, hebu nikuulize swali. Let's talk about yale especially wanaume Qatar. Watu wako kwa streets, watu wako nje, watu wanalala nje, watu wako desperate. Hebu juu uko Qatar wewe mwenyewe. Wewe sasa tunaongea ukiwa ati Nairobi, uko Qatar. Hebu tuambie ni yapi umeweza kujionea and what can you want Kenyans ambao they are paying all this amount, all this money to go and try their luck.
Watu wanalipa kazi, watu wanalipa jobs kukuja Qatar, lakini hakuna kazi. Kuongea ukweli, hakuna kazi. Kwanza za wanaume hakuna. So unapata unaletwa hapa, unaletwa na freelance na ujui, unawekwa accommodation, unakaa hapo, unakaa unakaa, utapewa job. I just want people to be very careful. Ukileta mtu Qatar, make sure kama umeleta mtu Qatar kuna kazi.
Oh my God. And now what we are going to do is Because this conversation is such a, this is a very sensitive conversation. As you can see, I've kept my guests minimum at two. Bilbet, Shiro, kaeni hapo musikie mambo. Now I'm gonna start bringing people hapa juu waongee. Bunge itajaa. So let's do this. Let's come over here. Is that too many requests? Those want to come and talk? Is that too many requests? Tunafungua bunge. Want to come and talk? Is that too many requests? Na mtu akiingia kama uko na makelele tafadhali una mute. Okay. Rada iko poa. Now we're gonna have now the public conversation. Ukipanda hapa, remember what you do, the first thing you do, unafungua kamera. Kama uko na makelele una mute. Thank you. Well, welcome Triza. Thank you. Happy to see you, my sister in Dubai. Mo is here. Kamal is here. Kwanza nikiona wanaume nafurahi sana.